Leo nataka tujifunze namna ya kupata adresi yako kupitia NaPA. Mfumo wa NaPA ni mfumo ambao unatusaidia kupata anwani za makazi tunayoishi. NaPA ni National Physical Address, na mfumo huu umeletwa na serikali ili kuwasaidia pia waombaji wa mkopo wa elimu ya juu waweze kusajili taarifa zao ambazo zinajulikana na serikali moja kwa moja. Na miaka iliyopita tulikuwa tukiandika tu anwani za makazi, na wakati mwingine watu walikuwa wakiandika anwani ambazo sio sawa kutokana na eneo analoishi, na kwa sababu pia alikuwa hajui eneo lake, mfano barabara inaitwaje, kwa hiyo anaweza akajikuta anajaza kitu ambacho sio sawa. Mfano unapoandika eneo ulilopo lina postikodi, kama ni kata yako fulani itakuwa na postikodi, na wakati ambapo ulifikia wakati wa kujaza postikodi kwenye mkopo, watu walikuwa wakichanganya pia wakijaza postikodi ambazo ni tofauti. Lakini awamu hii NaPA itatusaidia kujaza na kuelewa makazi ya mwanafunzi, mfano mkoa aliopo, wilaya aliyopo, kata aliyopo, mtaa na barabara aliyopo, lakini zaidi mji au namba ya nyumba anayoishi. Kwa hiyo nikukaribishe twende pamoja katika mfumo wa NaPA, namna gani utaweza kupata hizo taarifa kutoka katika system ya NaPA. Na vitu unavyopaswa kuwa navyo, unapaswa kuwa na namba yako ya NIDA, unapaswa kuwa na namba ya simu au simu yako, lakini unapaswa kuelewa wilaya uliopo, kata uliopo, mtaa uliopo na barabara uliopo. Baada ya kuwa na hivi vitu, basi unapaswa kwenda kwa afisa mtendaji wa eneo lako ambaye atakusajili kupitia hizo taarifa, na anapokusajili sasa utarudi tena kwenye mfumo wa NaPA, na ukifika kwenye mfumo wa NaPA utaweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kitu tunachokihitaji hapa ni barua ya utambulisho. Na barua ya utambulisho, baada ya kufungua mfumo wa NaPA, utaona inakuletea hapa ijue anwani yako. Ukifungua kwenye ijue anwani yako, itakuuliza uandike kata uliopo na pia kuandike aidha ni NIDA au Zanzibar, kitambulisho cha mkazi cha Zanzibar, au kutumia NIDA yako. Na ukijaza hapo utaenda sehemu ambayo imeandikwa tafuta na itakuletea taarifa zako kama tayari umekwisha kusajiliwa. Lakini sasa tunaenda sehemu ya pili, inasema tafuta postcode. Postcode yako utaipata kupitia mkoa uliopo. Utajaza mkoa, tuseme naishi Mwanza, utajaza wilaya Ilemela, alafu nitajaza kata ya Nyamanoro. Nikijaza itaniletea postcode yangu ni hii 33222. Hiyo ndiyo postcode ya eneo hilo la kata Nyamanoro. Sasa sehemu ya tatu ni tafuta address code. Hii pia ukijaza mkoa, wilaya, kata na barabara uliopo utaweza kupata taarifa zako. Tujaribu Mwanza, wilaya Ilemela, kata ya Kawekamo, mtaa wa Pasiansi Mashariki B, Barabara ya Maguha, utachagua anwani yako. Kwa hiyo utapewa anwani yako, hiyo ndio anwani yako. Lakini barua ya utambulisho, hapa ndipo tunapohitaji kushughulikia kwa wale ambao ni waombaji wa mkopo wa elimu ya juu. Ukifika kwenye barua ya utambulisho, ukibofya itakupatia option ya kuchagua njia moja ya kuomba barua ya utambulisho, aidha utumie NIDA au kitambulisho cha mkazi cha Mzanzibar au nambari ya simu. Na huku hivi imekuandikia utambulisho wa mtoto chini ya miaka 18. Lakini sisi kwa sababu tunaomba mkopo na imani wengi wana umri wa miaka 18 na zaidi, ukiandika namba yako ya NIDA hapa na ukatafuta, baada ya kubonyeza tafuta itakutumia OTP ambazo zitakuja kwenye namba yako ya simu uliyosajilia kwa afisa mtendaji wa eneo lako. Kwa hiyo hii process utafanikiwa tu ikiwa tayari umekwisha kusajiliwa kwa afisa mtendaji, na baada ya kuja ile namba ikishafika kwako unapaswa kuiweka, itakuletea sehemu ya kujaza OTP, na baada ya kujaza OTP itakuletea reference number ambayo utarudi mwanzo hapa hivi utaiweka kama namba yako ya kufuatilia maombi, na ukishaiweka utabonyeza kufuatilia maombi. Kama ombi litakuwa limejibiwa na ofisi ya serikali yako ya mtaa, basi itakuletea barua. Kama itakuwa bado, itakwambia subiri mpaka ombi lako lipitishwe, na hapo utakuwa umefaulu kupata barua yako. Utakuwa umefaulu kupata barua yako ya utambulisho kutoka NaPA, na barua inaweza kuwa, barua yako itaonekana kwa namna hii kama inavyoonekana hapa. Hii hapa itakuwa katika mfumo wa namna hii: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, Ofisi ya Serikali ya Mtaa wa Nyamanoro A. Kwa hiyo itakutambulisha wewe kama mkazi wa eneo uliloliomba. Asante sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya Jack Media TZ ili tuendelee kukufundisha zaidi na kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukaomba mkopo na mambo mengine mbalimbali ya kimfumo wa mtandao.